Dunia.
Tanzania, Komanda wa Malawi Defense Forces Jenerali Nundwe na ujumbe wako, umeongozana na kamanda wa jeshi la nchi kavu, umeongozana na kamanda wa jeshi la anga na mkaguzi wa jeshi la Malawi pamoja na mkuu wa lojistiki katika jeshi la Malawi. Na huyu alikuwa ni Mtanzania Mtoro, alikuwa hapa hapa, Brigadier General Kalino,
Na moja kwa moja tukiwa katika viwanja vya Golf Club hapa Lugalo, Dar es Salaam, kufunga mashindano ya Waitara.
mwenyekiti wa Lugalo Golf Club
Na sasa anazungumza bila shaka kumsikia moja kwa moja tukamsikiliza kile ambacho alikuwa anakizungumza.
Bwana Lugongo. Nimemwona katibu mkuu wa Tanzania Golf Union yuko hapa, nadhani anamwakilisha mwenyekiti wake. Nimemwona pia mwenyekiti wa Tanzania Ladies Golf Union yuko hapa, makamanda wa TPDF mlioko hapa, wadhamini wetu Serengeti Breweries na Tanzania Forest Service. Tanzania Forest Service ni wako chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Mimi ni mwenyekiti huko, nadhani walinipa heshima ya kuwa mwenyekiti wa mashirika yote haya. Nashukuru kwamba na wao wameweza kuwadhamini. Muona Dr. Mndolwa, mjumbe wa kamati kuu na NEC, Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa wazazi Tanzania, na huyu yuko kwenye timu inaitwa Generals Team na amesaidia sana kuratibu pamoja na uongozi wa klabu hii mashindano haya. Wachezaji wote wa gofu, klabu ya Lugalo na vilabu vingine nchini, natambua uwepo wenu hapo hapa na ushiriki wenu katika mashindano haya. Wasanii wetu sina la kusema, manake mmetuburudisha na mmetoa ujumbe mkubwa sana. Kama tulikuwa tumechoka, uchovu umetutoka, manake mmetumbuiza vizuri na mmefikisha ujumbe. Tunawashukuruni sana. Waandishi wa habari, tunawashukuruni, mmekuwa nasi tangu wakati wa maandalizi na mpaka leo kilele cha mashindano haya, na sasa hivi mnatuambia tuko live. Tunawashukuruni sana. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nianze kwa kuipongeza Lugalo Golf Club kwa maandalizi na ufanikishaji wa mashindano haya au shindano hili la Waitara Trophy. Sasa hivi inaitwa 2020 21, lakini ni 2020. Natambua kwamba ilikuwa ifanyike mwezi wa Oktoba mwaka jana, lakini iliahirishwa kwa sababu tulikuwa katika pilika za uchaguzi mkuu nchini. Ikapangiwa mwezi Novemba kwa sababu ambazo hazikuweza kuzuilika, ikaahirishwa tena, lakini nilikuwa nimeridhia liendelee bila mimi kuwepo. Nawashukuru sana uongozi na wanachama, mkasema haliendelei mpaka niwepo. Nafurahi kwamba sasa imewezekana, mwanzoni kabisa wa mwaka huu tumeweza kufanya shindano hilo. Nawashukuru na kuwapongeza wadhamini Serengeti Breweries kwa kuendelea kudhamini shindano hili. Mwaka jana, mwaka juzi mmekuwa mkidhamini.
Shindano hili. Na mwaka huu umesema John Walker Waitara Trophy. Kwa hiyo John Walker bado anaendelea kutembea. Niwashukuru TFS vile vile kwa wadhamini wa shindano hili. Aidha niwashukuru wote wote walioshiriki shindano hili, pamoja na kwamba kuna washindi, lakini wote ni washindi. Nawapongeza sana, maana yake nimeambiwa idadi ya washiriki katika shindano hili walikuwa 180. Ni rekodi. Tumefanya mashindano mengi sana na TG imefanya mashindano mengi sana, idadi hiyo haijawahi kufikiwa. Sasa mimi nimeelewa, nikawa nafikiria kwa nini, lakini nashukuru sana sana, manake mnalienzi kombe hili. Washiriki ni pamoja na wageni wetu kutoka jeshi la Malawi. Kuna majenerali hapa kama nilivyosema, niliwatamka, wamekuja. Walialikwa na mkuu wetu wa majeshi Jenerali Mabeyo na wameitikia kwa kishindo. Na wameongozwa na mkuu wao wa majeshi Jenerali Nundwe. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kuja kushiriki shindano hili, na tumefurahi sana, kwani kuja kwao ni ishara ya ushirikiano mzuri kati ya majeshi yetu. Mwaka juzi 2019 mkuu wetu wa majeshi Jenerali Mabeyo alinipa heshima ya kumwakilisha katika mashindano huko Malawi. Walikuwa wametualika ya maveterani wa jeshi la Malawi. Nilipokwenda kule nafurahi sana, Jenerali Nundwe alikuwa mkuu wa majeshi na bado yuko mkuu wa majeshi. Alitupokea vizuri sana, tulijisikia tuko nyumbani, na aliniambia tutakuja na sisi Tanzania mkitualika. Sasa mimi tegemea nimwalike kwenye, au nimuombe CDF amwalike kwenye kombe la CDF. Sasa imetokea Waitara wamekuja. Namshukuru sana CDF kwa sababu klabu hii ya kwako, mimi naenziwa tu kwa kuianzisha, lakini ni ya CDF. Jenerali Nundwe, nakushukuru sana sana. Wakati niko Malawi tulitima mimi na wewe pamoja, nimetoka Tanzania na wewe Malawi, tukawa timu moja dhidi ya timu nyingine. Kwa hiyo pale hakukuwa na mashindano, ilikuwa ni watu wawili tumeshiriki kirafiki, na nikasema tulifurahia sana, na kwa kweli ujumbe wangu ulikuja, wamefurahi sana, na kila wakati wanasema lini mje Tanzania, na sisi tunashukuru mmekuja. Na hata leo tumekuwa mimi na wewe uwanjani, hatukuwa tunashindana, tulikuwa tunacheza kufurahia mchezo na ushirikiano wetu. Na uliniambia tumekuja hapa kufurahi, kushirikiana na ndugu zetu, kudumisha uhusiano wetu. Nakushukuru sana Jeno. Najua mwenzio atakuwa amesha kushukuru kwa hilo, lakini na mimi nashukuru kwamba ametupa nafasi na sisi kuwa na wewe katika mashindano haya. Na uliniambia kitu kimoja leo, ukasema mashindano haya yasiishie hapo, tuendelee nayo. Naamini mkuu wa majeshi wetu atakubaliana na hilo. Historia ya kombe hili ilikwishaelezwa wakati wa mashindano ya miaka iliyopita, lakini ngoja nirudie kidogo nikukumbushia tu. Klabu hii ni ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania.
Na kwa maana hiyo iko chini ya mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania. Tulipoanzisha kulitolewa wazo la kuwa na shindano la kombe la Waitara mwanzoni kabisa, na sababu yenyewe ilikuwa ni kutaka kuenzi mchango wangu.